Tukuze Mungu aliye hai. Maisha yetu, yeye ni mwema. Wema wake haufananishwi na kitu chochote. Wema wake hautambulikani. Hakika tunautambua tuliokoka. Mungu ametuokoa, tunauangalia huo wema. Wengi walipendezwa wakauangalie, lakini haijawezekana. Unauona wema wa Bwana, ongeza tena, unauona wema wa Bwana ulivyo wa ajabu. Jehova ile Baba ile. Karibu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Weka mikono juu namna hii. Juu, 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 juu. Haleluya, haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie ndio hapa nyumbani mwa Bwana. Yesu amekuleta, analo kusudi juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu. Tangu tumeanza mpaka hivi leo tunalo jambo la kumwambia Mungu asante. Haleluya, haleluya. Tumebakiwa na siku ngapi watumishi? Mbili tu. Zimebaki siku mbili. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tusiposema asante kwa Bwana tutakuwa hatujamtendea haki Yesu. Ukweli tumemuona. Amen, amen. Tuliokuwepo tumemuona. Lakini na wewe ambaye pengine ndio mara yako ya kwanza uko hapa, punga mkono kama ndio mara yako ya kwanza. Mungu akubariki sana. Siku hizi mbili zilizobaki mbele yetu na leo hii na kipindi cha usiku, Bwana atatenda kitu kikubwa kwako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 na mstari wa 23 kama sikosei, anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayefanyaje? Haleluya. Pale juu anasema ndiye anayenipendeza, lakini hapa anasema ndiye anayenitukuza. Kwa matukuzo zinaambatana shukurani ya maneno, lakini hata kwa njia ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu si ni sadaka? Amen, amen. Bila kupoteza muda, siku ya Jumapili tutamtolea Mungu sadaka kwa njia ya bahasha. Kwa hiyo tumeandaa bahasha ili kwamba mtumishi wa Mungu unapokwenda kutoa sadaka yako kwa Mungu, hebu toa kwa namna nyingine, weka sadaka yako kwenye bahasha. Amen. Siku zingine tumeendelea kumtolea Mungu kwa sadaka kwa namna pasipo bahasha, lakini kule mwishoni kama Mungu anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa mwisho, kuwa mkubwa kuliko wa mwanzoni, si ndio watumishi? Sasa tunapokwenda kufungia kule mbele, maana yake tumalize vizuri na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na bahasha na nitaomba mtumishi wa Mungu ataziombea hizi bahasha, alafu wahudumu mtazigawa, kila mmoja tutachukua bahasha ambazo tutazirejesha siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Lakini pia katika kusanyiko hili Mungu ameweka
Hakika ni wewe unayeonekana kwangu, heri wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wa Nazareti uliye hai, jioni nyingine tena ninakuja kwako na kulileta kusanyiko hili lote. Naomba neema itokayo kwako iwahudumia watu wako hapa kwa kila mmoja na haja yake. Roho Mtakatifu, unajua kumgawia kila mtu sawa na kiu aliyokuwa nayo. Ameacha vitu vyote alivyokuwa na uwezo wa kufanya kwa ajili yako, ameacha. Amekuja kwenye semina jioni ya leo akitarajia kupata kitu kwenye maisha yake kitakachomsaidia. Naomba umpe masikio ya kusikilia, naomba mpe ufahamu wa kupambanua na kujua. Jalie kuona mambo aliyokuwa haoni, jalie kwenda ngazi nyingine na kiwango kingine kwa neema yako. Neema iliyo katika Kristo Yesu imtosheleze, e Bwana, na mkono wako ukawe na nguvu juu yake. Niliombea neno lako liwe na uwezo juu yake, neno lako likashinde, neno lako likamfanikishe, neno lako likampe urithi katika jina la Yesu. Haruhusiwi adui hapa tulipo. Ufalme wako na nguvu zako zipite mahali hapa, ufalme wako na nguvu zako zipite mahali hapa, na ile neema itokayo kwako ikatembee kwa jina la Yesu aliye hai. Na ruhusu roho ya kuamini, na ruhusu nguvu kama ilivyoandikwa, saa ya wokovu nilikusaidia. Bwana Yesu, ni wakati wa kuokolewa na hiyo shida, saidie mtu huyu. Ni wakati wa kutoka kwenye hilo eneo, saidie mtu huyu. Ni wakati wa kwenda kiwango kingine, saidie mtu huyu katika damu yako ya thamani inayosema mema, iseme mema juu ya watu hawa walioko mahali hapa. Neno lako Baba linasema kuinua mikono yetu ni kama dhabihu ya jioni. Pokea dhabihu hii, e Bwana, tunayokuletea ya mikono yetu, na ukatutakabari ulivyoitakabari dhabihu ya Habili, hata leo bado ingali kinena. Heshima utukufu ni wa kwako, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unabarikiwa na semina, tikisa mkono wako juu. Haleluya. Mungu akubariki sana, na tunamshukuru Mungu kwamba ametuleta tena kwenye siku hii, siku ya sita tangu tumeanza kuwepo mahali hapa. Neema ya Mungu imeendelea kuwa nyingi upande wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo, na kama ndo mara yako ya kwanza kuanza jioni ya leo, tuna somo lina kichwa kinasema Roho Mtakatifu na Kanisa katika Agano Jipya. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka 6. Katika hiyo mstari tumeona mambo mengi. Kwenye ule mstari wa 4 anasema, si kana kwamba sisi tunatosha kufikiri jambo lolote kwamba ni letu, lakini utoshelevu huu tunapata katika Kristo. Mstari wa 6 anasema, yeye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Kwa maana andiko linaua, bali Roho anauisha. Nikasema agano hili anaposema ndiye aliyetutosheleza tuwe wahudumu wa agano jipya, maana yake agano la kwanza lilikuwa ni agano la mwili. Agano hili tulilonalo ni agano la kiroho, na kwa vile ni agano la kiroho, Lazima Yesu awatosheleze watu wafike kwenye kiwango cha kuwa wahudumu wa agano la kiroho, wa mambo ya kiroho, wa ufalme wa kiroho, ili mtu anapotafuta vya kiroho awapate waliyebeba agano la kiroho wamsaidie. Na tumeangalia mengi kwa neema ya Mungu aliyetupa kwenye hicho kipengele, lakini asubuhi nimefundisha kazi za Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ni sherehe ya Roho Mtakatifu, lazima tuelewe na kazi zake. Haleluya, haleluya. Naweza ukawa wa kiroho alafu Roho Mtakatifu akija, kuna vitu ghafla unashangaa wewe mwenyewe unakataa kwamba hiki hapana, vile tu ufahamu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninakumbuka miaka mingi iliyopita wakati ninaanza huduma, pamoja na ule uchanga niliyokuwa nao, siku moja nikiwa kwenye semina moja, fikiri ilikuwa kama sio ya kwanza basi ni ya pili, nikiwa nafundisha, nikafundisha, nikafundisha, nimemaliza, nguvu za Mungu zikashuka. Ziliposhuka zikamkamata baba mmoja. Ujinga sio mzuri. Zile nguvu zilipomkamata yule baba, sasa ni wengi walipewa ile neema, lakini nataka kumzungumzia huyu baba. Zikamkamata yule baba. Yule baba alipewa neema ya kucheka. Alicheka yule baba. Sasa mimi kikanisumbua sana, maana niko madhabahuni na nimeanza huduma, sijawahi elewa kwamba hivi Roho Mtakatifu anaweza kampa mtu na neema ya kucheka. Ili tu ninachoelewa mimi ili ni pepo. Kashuka madhabahuni, nikaenda kupambana nalo. Ujinga sio mzuri. Nikapambana naye sana kwa muda mrefu. Unapoombea ndoo unamvuvia nguvu, anacheka, unaweza kuambukizwa na wewe. Sasa mimi nahangaika, hii ni nini? Mungu naomba unisaidie. Hii ni nini? Leo mimi hapa naaibika. Kwa nini ni pepo alitoki? Unapoombea sana ndo anafurahi, yani koraa inapita. Baadaye nikanyosha mikono mimi, na kwa vile ilikuwa ni mwisho wa kipindi, kwa hiyo nikarudisha kipindi, nikarudi huko, naenda kuomba Mungu, ni nini leo hapa penyewe pale mtumishi wako nimeaibika. Haleluya, haleluya. Wapendwa, utoto ni mbaya na uchanga ni mbaya. Ni heri ukafundishwa. Ukiona jambo ulifahamu, acha kulikubali, acha kulikufuru, liache kama lilivyo mpaka muda wa kuelewa utakapofika. Maana unaweza ukakufuru ukaparua moto wa milele. Kwa acha tu, acha tu. Wewe hujajua. Halafu Mungu ataleta muda wa kujua. Amina, amina. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapofundisha kazi za Roho Mtakatifu, na wakati mwingine kama tutapata nafasi tutajifunza udhihirisho wa Roho, vile anavyodhihirika, anadhihirikeje, anatumia vitu gani, namna anavyodhihirika kwa mtu. Hana kanuni moja. Anaweza kadhihirika hivi, anaweza kadhihirisha hivi, anaweza kadhihirisha hivi, kwa namna yoyote anayotaka Mungu.
Jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa vyote vile ni neema ambayo Mungu anaamua kuiachilia. Amina. Lakini niseme Roho Mtakatifu aheshimiwe ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu aheshimiwe na apewe nafasi ya kwanza katika ibada. Roho Mtakatifu aheshimiwe ndani ya kanisa na apewe nafasi ya kwanza katika ibada. Kama hatutamheshimu Roho Mtakatifu na tukaonekana sisi kama vile wazoefu, uwe na uhakika hilo sio kanisa la Mungu. Kanisa lisilo na Roho Mtakatifu, Mungu hahusiki. Kwa sababu Biblia iko vizuri kabisa, inaeleza kwamba Roho Mtakatifu ni muhuri wa kanisa. Kwa hiyo mtu akiokoka lazima apigwe muhuri na Roho Mtakatifu kwamba huyu ni kanisa. Hivi hivi Mungu hakutambui. Kwa hiyo unaweza ukawa na nafasi yako nzuri, unaweza ukahubiri. Na kuna ugonjwa mwingine, sasa mngesema sasa, mbona mimi ninahubiri? Nahubiri vizuri na watu wanaokoka. Swala la kuhubiri na watu wanaokoka sio tiketi ya kwenda mbinguni, kwa sababu hata Samson alikuwa anawapiga Wafilisti huku anazini, ila aliendelea kuwapiga Wafilisti. Kumbe ameharibu lile agano. Mwisho wake ndo aliishiwa kutobolewa macho. Haleluya, haleluya. Kwa kubali kufundishwa uende ngazi nyingine. Amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka 3. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako huko palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kulelewa. Kwenye tafsiri nyingine utaona kama ni Biblia yako ina tafsiri hiyo, unaona anasema ni ndugu wa kunyonya. Kwenye tafsiri yangu inasema ni ndugu wa kulelewa wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Hili ni kanisa la Antiokia. Kanisa hili lilikuwa la kiroho. Mungu alikuwepo hapo. Roho Mtakatifu alikuwa na nafasi katika kanisa. Siku moja wakiwa wanamwabudu Mungu, Roho Mtakatifu akajidhihirisha, akasema, katikati ya ibada hii Ninawaagiza muifanye kazi hii, mnitengee watu wawili, iko kazi niliyowaitia, naye ni Barnaba na Sauli. Kama maana yake mlisema we mtunza hazina, mvueni utunza hazina. Kama mlisema we kwenye idara ya vijana na watoto, muondoe hiyo kazi. Kama mlisema yeye ni wa kinanda pale, muondoe hiyo kazi. Hawa nina neno nao, mnatakiwa mnitengee, kutengewa, mnitakasie, mniwekee wakfu watu hawa maalum kwa ajili yangu mimi. Iko kazi yao, si ya kukaa hapa, wala msimbane, msiwakamate kamate hapa, waache watu hawa. Kanisa lile lilielewa Roho Mtakatifu anachokisema, wakasema tumeelewa, ila hatufanyi leo. Elewa utulivu na hekima za kiroho. Wakasema hatufanyi leo, tumesikia ujumbe kutoka kwa Bwana. Jamani, jambo hili ni la mfungo. Hebu hawa watu tutangaze mfungo. Wakatangaza mfungo. Walipofunga wakawaita wale ndugu. Walipoitwa wale ndugu, wakawekewa mikono, wakaachiliwa, wakapelekwa, ninyi sio wa hapa. Wakaondoka. Wanapoondoka wakiwa na ile nguvu ambayo kanisa limeachilia juu yao. Kumbuka nimewafundisha, kanisa lina nguvu kuliko hekalu. Amen, amen. Lile ni kanisa limewaweka wakfu wale watu. Lilipowaweka wakfu wakaondoka. Usifikiri walikuwa ni wa kawaida, ilikuwa ni hatari. Hata ukiona wanatembea hivi ni hatari. Ukifika pale chini unaona wanapambana na mchawi. Ndio ile mchawi niliyofundisha asubuhi, anapambanisha na watu waliotoka na upako madhabahuni, alipigwa asubuhi. Wana nguvu za ajabu. Kanisa linapokuachilia linakuweka au linakutuma, maana yake moja uko wewe, moja yuko Mungu, mbili uko wewe, tatu lipo lenyewe pamoja na wewe. Kwa hiyo unapotembea sio wewe tu, Mungu yuko hapa. Halafu na kanisa la Mungu na mikono yao iko pamoja na wewe. Amen, amen. Amen, amen. Roho Mtakatifu aheshimiwe ndani ya kanisa. Na shida ya leo, yaani kinachoniudhi mimi, niseme ukweli tu, wala nisikufiche. Nikikuficha itakuwa ni dhambi kwangu. Lakini niseme kinachoniudhi mimi leo na kinachonichukiza mimi leo, kuna watu wameinuka ndani ya makanisa ni wakubwa kuliko Roho Mtakatifu. Hicho ndio mimi kinanihusu. Halafu waelewa kuliko Roho Mtakatifu. Halafu wamesomea kuzimisha Roho Mtakatifu. Tena hawana aibu. Watu wameomba tu kidogo, wameomba, akiona mambo yanaendelea, wao bado wanaona ratiba nyingine haziendi. Tulia. Atulie Mungu aseme nani? Hivi unaposema tulia, kama huyu anayesema tulia ni Mungu, aseme na amseme wewe. Na nyewe watumishi mnapitilizia. Mnafanya vitu ambavyo hajawaruhusu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Fanyeni mambo ambayo mnatakiwa mfanye. Ufanye kitu ambacho unaweza. Sikia. Unajua ni kwa namna tu ya kibinadamu. Ni kwa namna tu ya kibinadamu. Hapo sio neno.
Wala sio Roho Mtakatifu. Hapo ni mimi. Kama pangelikuwa na dhambi za kuchuma na dhambi ya kuokota, basi mimi ningekuruhusu uende ukaokote dhambi ya kuokota kuliko ya kuchuma, kwa sababu ukiokota, mtu akikwambia rudisha, unaenda kuweka ulipookota. Ila ile ya kuchuma kama tunda, mtu akikwambia rudisha, unafanyeje? Unafanyeje? Ni ya milele. Hiyo ni ya milele. Sasa hapo nisiwe mimi. Hapo nisiwe mimi. Sikiliza. Roho Mtakatifu, kama kuna nafsi unatakiwa kanisa uogope, ni nafsi hii ya tatu. Ogopa. Chezea nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, unaweza ukasamehewa. Chezea nafsi ya pili ya Mungu Mwana, unaweza ukasamehewa. Nafsi ya tatu haina msamaha, ambayo ndio hii. Ukiona umemkufuru Roho Mtakatifu, Biblia imesema nyingine tunaweza kutubia, lakini hii hiyo ni ya kudumu. Ukishaona Biblia imesema namna hiyo, kanisa ogopa. Na watu kwa vile hawajafundishwa, unaona ni rahisi tu mtu ananena kwa lugha anasema haya mapepo. Usiwahi sana. Usiwahi sana. Ukisema mapepo kumbe ni Roho Mtakatifu. Ukisema mapepo kumbe ni Roho Mtakatifu. Sijui unakuwa wapi. Kwa unaposema hili ni pepo, wako umejiridhisha. Halafu unaposema mtumishi fulani anahubiri, iwe kwenye runinga sijui wapi, unasema huyu natumia Freemason kabisa, wako umejiridhisha. Maana utachuma dhambi ya kuchuma inakuwa ya milele. Kumbe maskini wa Mungu, ungejinyamazia yeye aendeleage huko. Anayejuana na Mungu aliyemuweka, we omba, omba, acha kusema itakugharimu. Ogopa kanisa la Agano Jipya, ogopa sana Roho Mtakatifu. Ana utani ndani ya makanisa. Roho Mtakatifu aheshimike, apewe heshima. Kama tunaona neema ya Mungu ipo, sikilize, Roho Mtakatifu ndio mwenye ibada, sio ninyi. Yeye ndio mwenye ibada. Unashangaa nguvu zimeshuka na nyinyi mna mambo mengi, nataka tufanye na hili na hili, mwache mengine yote, mfanye ibada hii inayoendelea hii. Si mwenye kanisa amekuja? Sikia walokole tena, usinikasirikie, unipende tu. Usinikasirikie unaumia bure, maana sitabadilika kwa kukasirika kwako. Sikia, mimi nikianza kuhubiri hapa, Roho Mtakatifu kashuka, sijamaliza somo, nakuja vitabu na mimi naenda huko, naenda kukinga. Oh, Mungu wangu na baba yangu, unayetembea hapa na mimi niko hapa. Yeye uliyekuwa mhubiri amekuja, wewe mdogo utaendelea kusema? Usemage nini? Watu wa ajabu. Anasema hii ni vurugu kwenye ibada. Hii ni vurugu. Ila wameokoka. Kazi kwenu. Haleluya. Kinachofanya leo mabubujiko ndani ya makanisa yakomeshwe kwa sababu ya taratibu zenu mlizojiwekea. Mnatamani kila ibada taratibu zenu zote zitimie. Kuna ibada nyingine taratibu zenu hazitatimizwa. Itimizwe taratibu ya Mungu. Mpeni nafasi Roho Mtakatifu aombe. Mpeni nafasi Roho Mtakatifu aimbe. Mpeni nafasi Roho Mtakatifu aabudu ndani yetu. Kwanza hata kuomba nyie hamwezi. Yeye anasema mimi ndo ninayeomba. Naomba kwa Kuugua kwa kulia. Anaweza kaugua Roho Mtakatifu hapa masaa mawili, nyinyi mnataka nusu saa, halafu mnasema kiroho. Kiroho cha wapi? Labda kama cha duniani, lakini kama cha Roho Mtakatifu huwa na uhakika huyu anayenena kama ni Roho Mtakatifu. Wewe mwenye Roho Mtakatifu unaangukiwa na hofu, unaangukiwa na majuto, unaangukiwa na matengenezo, unaangukiwa na maadhimisho na wewe, kwa sababu ni roho moja. Lakini umekuja na roho nyingine, hawe nyamaza kwanza, huyu ameokoka, ameokoka juzi juzi, eh? We kwa vile uliokoka siku nyingi, sawa. Ila mimi ninaposoma Biblia anasema Yesu wakati anataka kwenda Yerusalemu alijitafutia kapunda. Alipojitafutia kapunda ambako hata mmoja hajawahi panda, akasema wanafunzi, mkiliona punda msibebe, ila mimi ninataka kapunda ambako hata mtu hajaonja mgongo wake, mkalete. Mkiona kuna mtu anawasemesha juu ya kale kapunda, mwambieni maneno haya, Bwana ana haja naye. Kwa hiyo kale kapunda kipindi kanachukuliwa ni malimbuko. Yesu anafika anapanda kwenye kapunda, anajiendea. Haya mapunda masumbufu, mapunda yamefundishwa na mwenye punda, yana elimu na mwenye punda, ila tupunda tupole, maana hatujajua. Salimia jirani yako. Kile jioni ya leo nisema na wewe mambo haya. Wakati tunaanza tulionekana kama ni siku nyingi, lakini zimekwisha. Haleluya. Zimeshaisha hizi. Tuna siku hii moja kamili. Siku zinazofuata ni za ibada. Tutakuwa na kipindi kimoja. Kwa hiyo tuna siku moja ya kesho. Kwa hiyo hebu niseme kitu kingine hapa. Jioni ya leo niseme na wewe kipengele kinachosema kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Sababu ya kuwafundisha kusifu na kuabudu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mwimbaji na anajua kuimba. Kwa hiyo ili ushirikiane na Roho Mtakatifu lazima ufundishwe kusifu na kuabudu. Yeye ni mwimbaji. Amen, amen. Amen walokole. Yeye ni mwimbaji. Kwa lazima ufundishwe ili mshirikiane naye. Unapoimba ujue yeye anataka nini, anakupeleka wapi. Kama anakupeleka kwenye viduku, basi kutakuwa ni huko huko. Saa hizi si mnasema mna viduku vya Yesu? Nenda navyo huko huko. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kitabu cha Luka ule mlango wa 15 na mstari wa 46 mpaka mstari wa 56. Biblia inasema ile ni sifa ambayo Roho Mtakatifu anaimba ndani ya huyu mlokole mwenzetu. Anasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imefurahi Inamfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kwa oh, amen. Kwa vizuri sana, barikiwe. Barikiwe. Luka, nimekwambia Luka ngapi? Aya, asante, asante, asante. Ni Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza. Msamehe mtumishi, halafu amekuchafulia na daftari lako. Sasa umsamehe. Amen. Amen. Badilisha hiyo namba sasa. Badilisha hiyo namba. Luka 1 mistari hiyo uliyoandika. Sawa. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewainua. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyomwapia baba zetu, alivyowaapia baba zetu Abrahamu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Huu ni wimbo wa sifa anaimba. Na unajua habari hii ilikuweje? Wakati Mariamu amepata taarifa zinazosema utazaa mtoto, aliondoka kwenda milimani kwa Elizabeti. Alipofika kule sasa kupeleka habari, kumbe habari Roho Mtakatifu ameshafikisha. Kitendo cha kusalimia, nguvu za Mungu zikawaka, kikalipuka ndani, akajaa Roho Mtakatifu. Hapo nyuma ni wimbo wa sifa wa Elizabeti, na huo wimbo ukawa unasema, imekuwaje leo mama wa Bwana wangu kunijia mimi mjakazi wake? Mariamu naye anashangaa, amemaliza huyu mwimbaji na yeye Mariamu kikawaka. Ameni. Na yeye Mariamu kikawaka, anasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Sio miguu, sio mikono, bali moyo wake unamwadhimisha Bwana. Hayo maadhimisho yanatoka kwenye moyo ndani, wala sio kwenye viduku. Halo, tuko sawa? Leo hatuna waimbaji. Leo hatuna waimbaji, na ndio maana Mungu anatafuta waimbaji. Hatuna. Wapi? Nenda kwenye runinga hutawaona. Nenda kwenye makanisa hutawaona. Wende wapi utawaona? Ndio maana Mungu ameamua yeye sasa aanze kuwatosheleza watu ili wao wahudumu wa agano jipya kwenye eneo la kuimba. Haleluya, haleluya. Hatunao. Kila watu wanatazama vitu vya kwao. Kila mtu anatafuta staili yake. Hatuna. Kusifu na kuabudu.
Kusifu na kuabudu ni ibada maalumu ya kiroho, inatakiwa ithaminiwe. Kusifu na kuabudu ni ibada ya kiroho, inatakiwa ithaminiwe, sio burudani, sio mahamasisho, ile ni ibada ambayo ina baraka zake. Kwa lazima uelewe kwamba sasa tunaingia kusifu, tunaanza ibada ya kusifu na kuabudu. Siku moja Musa alimuuliza Mungu akamwambia, unaponituma kwa Farao mimi ni nani? Mungu alimwambia hivi, bila shaka ukiwatoa wana wa Israeli Misri mtamwabudu Baba katika mlima huu. Hakusema we ni nabii, hakusema we ni mtume, hakusema we ni mwinjilisti. Alimwambia hilo swali nitalijibu, ila nitalijibu wapi? Nitalijibu kwenye mlima wa Bwana. Ninyi mkitoka kule, nenda moja kwa moja kwenye mlima wa Bwana mkamwabudu Bwana. Mtakapomwabudu Bwana, maana yake mimi Mungu nitashuka na mimi Mungu nitakutambulisha Musa ya kwamba wewe ni nabii wangu na watu wa kuheshimu. Siwezi nikakutambulisha huko chini ya mlima. Panda kwenye mlima wa Bwana kuabudu kule. Kwenye maabudu nitashuka. Haleluya, haleluya. Kwenye maabudu nitaitukuza huduma yako. Usitamani hujaingia kazini nikuambie wewe ni nani. Kawatoa watu wangu, nenda mlimani kule, nitakwambia wewe ni nani. Haleluya. Waimbaji kama wapo, ili uweze kutambulishwa na Mungu, lazima cha kwanza uwe na miguu ya kupandia kwenye mlima wa Bwana. Uwe na miguu ya kiroho na mikono ya kiroho na macho ya kiroho na neema ya Mungu. Uende kwenye mlima wa Bwana na uimbe kule, uabudu kule, usifu kule. Haleluya. Kule hakuna watu kule, kule ni Mungu. Mimi ninashangaa waimbaji, ninashangaa hata tukikaribisha kuimba, unashangaa wanajipanga tu watuimbie sisi. Tumekuajiri? Hatujakuajiri. Sasa wanajipanga kweli, ngoja tuwaimbie. Sasa hapa turushe miguu juu. Hatujakuajiri sisi. Sisi tumefika kumwabudu Mungu wetu, sio kukuabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa kama kuna waimbaji watakasirika tu. Hata mkasirike, mnafanyeje? Mnafanyeje sasa cha kufanya? Eti nini mtakachokifanya? Maanake mimi nimepanda madhabahuni, vinavyotoka juu na vileta. Kama nataka kuzuia, nenda kule kamwambie huyu asisema anachokisema, tunaumia. Aruhusu yeye. Haleluya. Ila nitakwambia tu, leo waimbaji hatunao, ndio maana wanatafutwa na MBINGA hapa. MBINGA napo hapatikane waimbaji hapa. Hivi Tanzania itaponeje kama Bwana hajaleta agano lake la matengenezo, watu watengeneze? Tunatafuta vya kwao. Amen. Jambo la pili, mafanikio ya kusifu na kuabudu yanasababishwa na waimbaji. Mafanikio ya kusifu na kuabudu yanasababishwa na waimbaji. Maana yake nini? Ina maana wanajipangeje? Wamejipangeje? Mimi kwenye Biblia hii ninaisoma na ninayosoma tangu nilipoanzia kusoma na nilipofikia, Ninaona kwenye Biblia kuna makundi haya mawili. Kuna waimbaji na wenye kusifu na kuabudu. Ngine anasema, unasemaje? Nasema hivi hivi. Kuna waimbaji, halafu kuna wanaeimba kwa kusifu na kuabudu. Sasa walio wengi ni waimbaji. Haleluya. Ukiwaona siku zote kwenye mazoezi yao wanavyojiandaa, kama vile Jumamosi kesho mnavyojipanga kutokea Jumapili, ni step ya kushoto 4 5 7, halafu naenda mbele, ongeza 2, bado ya kulia unakwenda 7, unakuja ile ya saluti. Lengo sikia Kristo, tumekulipa. Usiulize kwa Mungu tena malipo haya, hujapokea. Kwa kweli mnapona. Haleluya. Sikia. Sikia watu wa Mungu. Hivi unapompiga saluti halafu nasubiri watu leo kutengeneza vituko ili watu wakushangilie, thawabu yako umepata. Usiulize kwa Mungu kwamba Mungu nimekutumikia, kwani watu wangu hao hawajakulipa makofi na vigelegele? Hujalipwa. Sasa unauliza nini? Hiyo imesha kutosha. Basi nitakaporudi unaenda jehanamu. Mwingine anasema hivi hivi unachosema hicho hivi ni kweli? Na mimi nikuulize swali, kwani wewe ukiwa umefuga kuku wa mayai amekula, unapofuga unategemea nini? Unaonaje yule kuku amekula gharama halafu anataga mayai anakula mwenyewe? Unafanyaje? Unachinja, kwa sababu anataga anakula mwenyewe. Unaona fadhali muondoe kabisa ule nyama. Mungu anapoona nyinyi mnajiimbia, tunakushukuru Baba Askofu kwa kazi yako nzuri, magumu umeyapata, umevumilia, kanisa la Mungu liko sawa. Atakaye kulipa ni askofu. Haiwezi ukafanyia kazi kwenye wizara ya ardhi halafu uje uende kulipa kwenye wizara nyingine. Tangu lini? Hata mara moja umepotea. Ndio maana unatafutwa leo. Leo unatafutwa wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima ujue kujiandaa. Je, huwa mnajiandaa kusifu na kuabudu? Mnajiandaa kuimba? Sasa kama mnajiandaa kuimba, sawa, mwenye kitengo cha kuabudu na kusifu ni nani? Na lazima tuelewe kusifu ni nini na kuabudu ni nini. Nani anapata faida kwenye kusifu? Nani anapata faida kwenye kuabudu? Tukipata hapo tutafanya imara tena kwa uangalifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa waimbaji wengi, walio wengi, tunao wachache sana, na wenyewe ndio wameanza kupatikana. Kwani hamjaona watu sasa hizi wakiamua kuimba pikipiki pikipiki, halafu anacheza pikipiki pikipiki, imeenda sijui imefanyeje, sijui nani, sijui fanyaga onaga mwenyewe. Kwani hamsifahamu nyimbo za duniani huko?
Furahi. Halafu jitokee na kwambia unaimbisha wimbo, unawasupport watu fulani. Ay, ay, ay. Ni mama yako, usimkingie ngumi. Yaani watakuja wamama, watatoa jasho, watapepe. Nyi wa ndugu, Mungu hagawani utukufu na mtu hata mara moja. Hagawani utukufu na mtu. Na yeye mwenyewe katika maandiko amesema, utukufu wangu sitampa sanamu, nitajibebea mwenyewe. Wewe mwimbaji unapobeba utukufu huo unampa mtu mwingine, Mungu akutazameje wewe? Haleluya! Lazima tuelewe, na hilo litakusaidia katika huduma hii ya uimbaji. Amina, amina. Amina, amina. Waimbaji, ili Mungu awasikie na kuikubali sifa, lazima wawe sadaka wenyewe. Waimbaji, ili Mungu awasikie na kuikubali sifa, Mungu ataikubali hiyo sifa. Na hapo ndipo penye gharama. Hapo ndipo penye gharama. Mwimbaji kujitoa sadaka. Tena sio sadaka tu, dhabihu. Dhabihu inachoma moto, iteketee ili watu wapone. Kama Israeli ilikamatwa na dhambi, waliambiwa watoe sadaka. Kama waliambiwa watoe dhabihu, kupona kwako kunategemea ile dhabihu. Ili mwimbaji uweze kukubalika na uimbaji wako, lazima uhakikishe unakuwa sadaka wewe. Wewe unajitoa kuwa sadaka, ili na hicho unachotoa kitakuwa sadaka, mbingu zitapokea. Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Nitasoma miwili pale, yote inayofuatana. Biblia inasema namna hii: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu, ndiyo ibada ya kumpendeza, na takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa wapya wa nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Anasema basi ndugu zangu. Anaposema basi ndugu zangu, anamaanisha hawa ndugu ni kanisa, wameokoka. Anawaambia itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, sio dhabihu iliyokufa, ni dhabihu iliyo hai. Na anasema hiyo dhabihu iliyo hai ndio ibada ya kumpendeza Mungu, ile dhabihu. Anasema ibada ya kumpendeza Mungu ni ile ya kutoa mwili. Mwili wako iwe sadaka, sio hela. Mwili uwe sadaka. Wala msifuatishe namna ya dunia, msifuatishe viduku vya dunia. Kule wanacheza viduku na kanisani viduku, halafu hata mchungaji umenyamaza kusema. Na mavijana ndio kumekucha, yanaluka sarakasi pale, yanavunja na viti.
Hapo Kristo, hakuna sarakasi za Yesu, ni upuzi tu, puzi kabisa. Umekosa kazi, kauze nyanya. Kuna watu walioitwa kuimba waimbe badala yako. Sio sisi mbumbumbu, tuna akili. Hazipo sarakasi kwenye Biblia. Halo, hakuna viduku kwenye Biblia. Umepata wapi? Mamalaya yanatikisa miguu kule viduku, na wewe kanisani unatikisa wewe. Kweli mnapona? Haleluya, haleluya. Unamrubuni nani? Unamdanganya nani sasa? Ndo wengine na wengine wanatokea wanakupepea na vitambaa wakupe utukufu wa kibinadamu, maana umegoma wa mbinguni. Na Biblia tunaisoma, lililotukuka kwa wanadamu kwa Mungu huwa chukizo. Kama kwako limetukuka, kwa Mungu ni chukizo. Haleluya, haleluya. Lazima tufike mahali pa kuimba katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasemaje? Ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, kwa huruma zake Mungu, kwa rehema ya Mungu, itoeni mili yenu. Mili yenu isipotolewa kuwa dhabihu ina usumbufu. Itasema hapana, kuimba hivi hiyo staili sio nzuri. Mwili unasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Haya, tuwake tunakwenda, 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 tunapiga hivi, tunasogea, tunasogea, haya makalio tunayagongesha hivi. Wanaanza, si wa dada si wa kaka, nao wanaenda, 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 wanagongesha makalio. Mamalaya yako kuimba mbele na nyinyi mnayapigia vigelegele. Hakuna wa kuwasaidia, wote wanapigia tu sauti safi sana. Hata mchungaji ukipata neema ya kujua kwamba wanangu mnachezeje, kukemea, unaogopa sadaka zisije zikakimbia. Nyewe walokole, nyewe watumishi wa Mungu mlioitwa, kwanza nyinyi wachungaji, Mungu alisema hivi, alisema nyinyi hamtakuwa na urithi, ila Mungu atakuwa urithi wenu, sio watu. Mungu atakuwa urithi wenu. Sasa nyinyi mnawaangalia watu, tena mwingine hata kama amekonda, we fungu la 10 ho, unambana mpaka kwenye koo. We angaliaga na afya aliyo nayo, msiwaangalie watu. Ndio maana unashangaa wewe ulikuwa na huduma nzuri, baadaye majitu fulani yana hela yamesha kununua, tena sio rejareja, jumla. Ililileta TV kule nyumbani, sabufa ya nguvu, wapo unapiga mziki, likaongeza suti, likaleta tai, bado kiatu. Ile sebule ni lenyewe limebadilisha sofa kwa kwenda mbele, kabati la mchina mpaka hapo. Ehe, mtoto mmoja limekupokea linasomesha. Nauliza, kesho huyu akifanya jambo utasemaje? Kimya. Ile sabufa imefunga mdomo, TV imefunga mdomo. Na Biblia inasema wachungaji wangu wamekuwa ni kama umbwa wasiobweka. Si kana kwamba watumishi wa Mungu ninawachukia. Ninawachukieje? Nitakuwa nimejichukia. Anasema ni bubu, hawakemei. Piteni leo. Mambo yanayotembea kwenye makanisa wachungaji hawakemei. Ni bubu, wamefungwa na sabufa, wamefungwa na suti. Mimi nakwambia hata mimi ningelikuwa mchungaji wako, lete unavyovileta, lakini Lakini ukikosea na kuchapa tena sana,
kwa sababu mimi nikikuacha wewe, maji umenipa sadaka, nimenipa na kasoda, nimekunywa, nimefurahi. Maana yako usipotee uchungu, ile sadaka usipotee. Mwanangu, kwa nini unafanya vitu vya namna hii? Uende jehanamu? Hapana.
Haleluya.
Mimi nawaambia watumishi wa Mungu, usifikiri watu watakimbia kanisa lako. Hawawezi wakakimbia. Mungu ndo mwenye watu.
Waonye watu. Kuna waimbaji waliokuwa naimba baa, wameona inalipa, wakijiunga na kanisa fulani wakasema na wenyewe wamo wamo. Alafu ametoa na CD ziko hewani. Pole. Haleluya. Toa mwili wako iwe dhabihu. Ukitoa huo mwili iwe dhabihu, lazima hiyo dhabihu kuna vitu Roho Mtakatifu kifanya atapiga kelele, maana atakaa ndani ya dhabihu. Ndio maana anasema mtafute mapenzi ya Mungu. Ni yapi yaliyo mapenzi ya Mungu? Mwimbaji lazima uutoe mwili wako iwe sadaka kwa Mungu, ili hata unapoanza kusifu na kuabudu, mwili wako umejitoa kwa Mungu, sio kwa watu. Watu ni watu, hawana Mungu. Mwenye Mungu ni mtu. Hawa wanayekusapoti kumbe hawaendi mbinguni. Fanya kwa Bwana, anayetulipa ni Mungu. Usimhurumie mtu, usimhurumie mtu kumwambia ukweli kwenye ubaya. Kama ametenda baya mwambie. Haleluya. Na Mungu ataitukuza huduma yako. Hata kama watakukataa kwenye kanisa lako, pale barabarani pale, kasimama kihubiri, watu watasikia. Haleluya. Nenda stand, kachape injili, watu watasikia. Maana umekataliwa kule kwa sababu nasema ukweli. Haleluya, haleluya. Waimbaji wawe dhabihu kwa Mungu. Hakikisha unapoimba mwili hautafuti vya kwake bali vya Mungu. Hakikisha unapoimba mwili wako hautafuti vya kwake bali vya Mungu. Na ukifanya namna hiyo, unaweza ukauweza mwili wako na Bwana ataikumbuka huduma yako. Usiongozwe na mwili. Eti mbona mtu fulani anaimba kwa staili namna hii, inaonekana na wapenzi wengi, ngoja na sisi tuingizie na hii hapa. Wewe tafuta vya Mungu, sio vya mwili. Usiwe mwilini mwimbaji, uwe rohoni. Na ndio maana Biblia inasema yeye ndiye aliyetutosheleza tuwe wahudumu wa agano jipya. Hili ndo agano jipya. Amen, amen. We jaribu ndugu zangu, tuko pagumu sana, tupo pagumu sana, tupo pagumu. Kama Mungu hatawainua wengi wakemee haya kanisa la Tanzania hivi kazi. Unasema mtumishi anasemaje? Nenda mkafuatilie muone hawa wanayefunga ndoa, wale wafunga ndoa, ili mjifunze, muone kanisa liko wapi. Hawa wafunga ndoa hawa tena wanaenda kwa mchungaji wao, wanaenda wamevaa mashela ya uzinzi kabisa, ya uzinzi kabisa, na wanakuja kutambulisha yale mashela. We Mungu wa mbinguni, wewe unaona mengi. Huku limetoka liko vizuri, limenenepa mpaka pale. Kufika hapa wamefunika tu maziwa, kamefunika maziwa na kidogo, huku kuko wazi. Ndio anakuja. Halafu nashangaa na watu wanamshangilia uchi. Baadaye lile shela linajaribu na kushuka kidogo, vimaziwa vipo wazi, anajaribu na kupandisha. Hivi ni nini mnachokifanya? Hivi mnafanya nini? Lakini Hivi pana Mungu hapo? Biblia inasema nguo mnazovaa ziwe zenye kusitiri mili, kuficha mili. Leo ajabu, nenda kwa waimbaji, acha kabisa mavifua vyako yako wazi. Ndio anasema namwimbia Mungu. Wewe unajiuza. Ukisema hivyo tunaweza tukakuelewa kwamba unajiuza, hapo tutaelewa. Wewe unajiuza. Na kinachotambulisha kwanza unajiuza, angalia ulivyo. Kisiketi tu mpaka kipo kule. Hata unapotembea anasema naenda madhabahuni, anashika maiki takatifu. Akiruka tu. Sikiliza watu wa Mungu, mojawapo mwa vitu ambavyo vitakusaidia kwenda mbinguni na kujua wewe una Roho Mtakatifu au huna Roho Mtakatifu ni hiki. Kwa nini moyo wako unapenda nguo fupi? Si wewe umeokoka? Jamani, itika kwa nguvu. Mbona ninaona kama nakuwa peke yangu hapa? Walianza pamoja na mimi wanakumbuka nyanya. Si mnakumbuka? Tuko kukatakata mpaka ifike na kuwa mchuzi. Gharama ipo.
Amen.
Wewe kwa nini unapenda nguo fupi? Kwa nini? Ndani yako yuko Mungu. Je, nani uliwahi ona tunaposoma Biblia amevaa nguo za namna hiyo akaitwa mtakatifu? Sikia, wakina Tamari nguo ndefu mpaka pale, wakina Yusufu walishonea majoho marefu mpaka pale. Haya, haijatosha, Yesu mwenyewe mdhamini wa Agano Jipya, vazi alilovaa linafika mpaka kwenye miguu. Haijatosha, Isaya 6:1, malaika wana mabawa sita, mawili wamefunika uso. Wewe umefunika huko juu, yuko wazi. Malaika amejifunika huku, mengine mabawa mawili wamefunika miguu. Tena Biblia inasema miguu, mengine wanaruka. Hao ni malaika. Sasa wewe unamwabudu Mungu gani anayekupa hiyo nguo? Unaona, kwa kweli mimi afadhali nguo. Hey, alo. Tumeokoka, hatuwezi tukageuzwa na mazingira. Mazingira hayawezi yakatugeuza. Iwe ni joto, joto lisitufanye tuvue nguo. Na ni sasa mwingine anasema mbona joto, kwa hiyo tuvue nguo. Na si wa baba tuwage tunatembea na sisi tunaona joto. Sasa fikiri na nyinyi muone joto na wababa waone joto, wavue wote. Halafu kinakuwa kini? Tuage tunasalimiana hewani walokole. Tusije tukaachana hapo. Tena na mimi ninawatazama usoni. Ngine nakasirika, amekunja ndita, unafanyeje? Lengo usikie. Hata mkigoma kwamba huyu mtumishi anapita. Yaani hapa ninarusha message hewani, mimi nikiondoka itaingia. Si afadhali kubali tu. Kwa sababu unajua ndugu zangu ni nini? Yaani mimi nikiwa na namba yako wewe, ninaandika ujumbe, si nina namba yako? Ninaandika ujumbe, ninatuma. Umefungua simu hujafungua sijui. Mimi naruka. Ikiruka inaanza kukusubiria. Popote utakapofungulia simu hapo hapo. Haleluya. Amen. Mungu akiamua kutoka unatoka. Anasema kwanza mimi sitaki kabisa. Hata fanyeje? Haya. Nenda kulala. Ukienda kulala wakati umelala kabisa usingizi, Roho Mtakatifu anaileta picha.
Ya madhabahuni na meza hii utaiona, halafu na mimi utaniona nimetoa macho nako nakukaribia, kimbia kitanda. Si huku ulijifanya unakimbia, kimbia na hapa. Kubali kutengeneza. Haleluya. Hata kama kuna vitu vilikuwa faida kwako, kubali kula hasara hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na Mungu atakukumbuka na Mungu atawabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine, hakikisha mwimbaji ule wimbo unaouimba au unaoimbisha unakuwa chakula kwa Mungu na chakula kwenye roho yako. Hakikisha mwimbaji ule wimbo unayeimba au unaoimbisha unakuwa chakula cha Mungu na chakula cha roho yako. Hauna matakwa ya watu. Kwa hiyo unapoanza sasa hapa kuimba wimbo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuimbe wimbo. Chakula umesema kipindi hiki ni cha kufanyaje? Ni cha kusifu, si ndio? Mmesema jamani penyewe hapo. Hivi anayepata faida kwenye huo wimbo ni nani? Si wewe mwenyewe? Lakini umeturubuni, umeirubuni ibada jumla, umesema ni kusifu. Lakini nitaondoka nikafanane naye. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo utasi. Na mmetingwa. Mnabadilisha hizi hizi. Vumilia, vumilia, vumilia majaribu. Mmetingwa, mnatoa na jasho. Lakini umetuambieje? Ni kipindi cha kumsifu nani? Mungu. Mbona hapo mnajisifu? Mbona hapo mnajifariji? Mbona hapo mnatiana moyo? Yeye Mungu apokee nini sasa? Saa kama hii apokee nini? Lazima tuelewe nyimbo tunazoanza kuimba, wimbo huo ni chakula kwa Mungu na chakula kwenye roho yako. Haleluya, haleluya. Hatuimbi tuwapendeze watu, acha wanune wanavyoweza. Tunataka Mungu atupendeze, tumpendeze na tumbariki Mungu na tumuinue Mungu. Sasa lazima tuangalie nyimbo tunazoimba ni nyimbo gani? Zinasema nini? Wimbo tu. Amen, amen.
Amina.
Hebu huko nyuma imbisha wimbo unayofahamu.
Umetenda mambo makubwa.
Nilisema kule nyuma. Ah, sawa, sawa. Ziko nyimbo hazitakiwi kuimba wala kuimbwa, na sio za kwenu, na msipoteze muda. Someni Biblia, nyimbo zinazotakiwa kuimbwa ni nyimbo zinazoleta utukufu peke yake kwa Mungu. Haleluya. Baba, pokea sifa, umetenda mambo makubwa. Amen, amen. Baba, pokea sifa. Hakuna jipe moyo hapo. Amen. Tunatafutaje tu nyimbo tukuwafariji watu, tukuwatia moyo mtumishi? Mimi nakwambia ukiimba hapo na tungia na wimbo kwangu tayari. Unanitungia wimbo. Tangu siku ya Jumapili umesimama, mtumishi wa Mungu, umevumilia mpaka Ijumaa unaendelea, tunabarikiwa. Yaani unaniimbia mimi. Mimi mwenyewe unayeniimbia sijakuajiri wala sijakuomba. Nimekuomba.
Kikaja kikaanza kwaya, kwaya ikaanza kuimbwa. Sauli ameua maelfu yake, Daudi makumi yake. Woo! Watafsiri wa nyimbo, Sauli akaelewa kinachopita pale, ujumbe wa wimbo, akaelewa ujumbe wa wimbo. Ujumbe wa wimbo inaonekana Daudi mfalme, mimi wa akili, huyu ni uwe niwahi kuua. Ndo akatafuta mkuki sasa aanze kuimba. Wachonganishaji ni waimbaji. Nyinyi ndio mnasababisha na watu wainuage mabega. Maana mkiniimbia na mimi nitakapofika madhabahuni. Mmeniimbia, kumbe madhabahu ni ya unyenyekevu. Hata unaposema ame, usisemage ame kwangu. Sawa? Maana sitaki mimi unisapoti. Nataka umbariki Mungu aliye juu, aliyekuokoa. Hata unaposema amina, manake unalithibitisha neno la yeye. Amen, amen. Msitugombanishe na Mungu aliyetuita kwa mapokeo yenu na kwa mitazamo yenu. Mtafuteni Mungu tena kwa bidii. Unaimba kitu gani? Unaimba kitu gani? Kile unachokiimba angalia kinaenda wapi? Kinaenda kwa watu, kwa Mungu? Amen. Amen. Saa ile nitakufundisha muda ukifika. Saa ile unapoimba sasa, ile saa unapoimba, ule wimbo ni wimbo unayekwenda mbinguni. Cha kwanza, hakikisha ule wimbo unaoimba hututazami, yani hujatuangalia sisi, tunatulenga sisi. Jamani, hivi mama, ukipika ugali pale nyumbani, ule ugali unayemwangalia ni nani? Na umepika ugali pale nyumbani, mko watano, watoto wako watatu, jumlisha ninyi mko watano. Ule ugali umepika, na unapotoa pale unauweka hapo, unamwangalia nani mteja wa kula huo ugali? Mwenye njaa. Akitokea wa kule anaruhusiwa tu. Lakini mimi nikiwa mimi, wale ambao wapo ndo wateja, maana yake hao wengine ni matokeo, labda hawatakuja. Ninapochukua ule ugali ninapakua, maana yake huyu wakula ni mume au ni watoto, na ninatazama sana, nataka wale wanapokula ni afya yangu mimi niliye pika. Amen, amen. Okay. Sasa na unapoimba lazima uelewe hivi kwamba Mungu chakula chake ni sifa. Chakula cha Mungu ni sifa. Unapoanzisha wimbo lazima uhakikishe moyo wa Mungu unafurahi. Sio mwanadamu, moyo wa Mungu unafurahi. Na wakati unaanza kuimba ule wimbo, lazima kama utaimba kwa masharti ninayokufundisha, kinachotokea kwenye ule wimbo ni hiki. Ukishaimba tu kinatokea hiki. Ule wimbo unakuwa sadaka, nitaufundisha, utakuwa sadaka. Ukiwa sadaka unapaa, inageuka sasa inakuwa sadaka, unapaa. Ukipaa Mungu anafurahi. Mungu akifurahi, ile furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ile furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ukishaona Bwana amefurahi, na yeye anakuja kuwafurahisha hapo. Halo.
Utasahau na kichomi kilichokuwa kipo kwenye mguu. Ukiona Mungu amepokea hiyo sadaka, neema inashuka hapo wewe. Sasa leo kwa nini Mungu hahudhurii kwenye ibada zetu, hasa kwenye vipindi vya sifa? Kwa nini hahudhurii? Nyimbo tunazoimba zimebeba matakwa yetu, si matakwa ya Mungu. Mara tunajiimbia, tunajifariji, kubadilisha wimbo kila itwapo sasa. Naomba unisikilize. Unapoimba, nyinyi waimbaji lazima muelewe kwamba sasa tunataka tuimbe kwaya. Mnaimba kwaya sawa, mnaamua hivi, mnaimba wapi? Hiyo kwaya mnaimba wapi? Tunaimba kanisani. Kanisani wapi? Kwa walokole hapa, yaani tunaimba hapa. Unasimama kuimba hapa, utaimba wimbo gani? Mtihani ni huo. Si hapa. Utaimba wimbo gani? Haleluya. Si kila wimbo chomoka naye. Unataka kuliimbie kanisa la Mungu hapa. Kama unataka kuwaimbie watu, unaimba wimbo gani? Unataka kumwimbie Mungu katikati ya kanisa, unaimba wimbo gani? Unaoimba. Ukijipanga vizuri, ukaingia kuimba na ule wimbo ukaimbwa katika roho, acha vile madoido mlio nayo, acha vyote, mara mbele mbele, nyuma, shoto, lia, aya, luka. Sikiliza, vitakusumbua sana ukitafuta kuwapendeza watu. Bwana asifiwe. Nyewe walokole, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu wamekuja wanaumwa, watu wamekuja wagonjwa. Mtihani wangu mimi ni huu. Mara wakati mwingine hata ukifundisha namna hii waimbaji hawaelewaki. Sasa mimi mtihani wangu ninaowapa ninyi ni mmoja. Wagonjwa nawaita hapa. Nikiwaita hapa hatuombei. Haya waimbaji, muimbe wimbo wa sifa na viduku vyenu mpaka mapepo yalipuke hapa. Na viduku vyenu, wagonjwa hapo hapa apone. Maana sifa zinaponya, sifa zinafungua, sifa zinapiga mapepo. Hata Yeriko ilianguka hivyo hivyo. Sasa nyinyi tukifundisha sema na yeye anajisemea tu, tunaita wagonjwa wenye mapepo, njoo na wewe panga mstari hapa na ngoma zenu zote, mziki mnene, mtaona ninyi wenyewe. Muanze kupiga hapa sasa, mpige mpige, mapepo yasipolipuka, sipopona, hakuna kutoka. Ndio tunajua nini hatutapeli. Hakuna huduma isiyomwangusha shetani, haipo. Kila huduma lazima imwangushe shetani. Biblia inasema wazi, mimi nitaitukuza pembe ya masihi wangu. Kama wewe umepakwa mafuta kwenye kuimba, lazima Bwana ataitukuza pembe yako. Akiitukuza pepo linapigwa, akiitukuza jini linapigwa. Haleluya, haleluya. Tunakuwa tumemaanisha, tunakuwa tumeamua kumleta Mungu mahali na Mungu anavyopenda kusifiwa. Jamani, swala la sifa ni kitu cha ajabu sana. Sifa mlete utani vitu vingine, lakini sio sifa. Hata mbona hata wewe unataka kusifiwa? Ha. We baba, jaribu usimsifu mke wako kama amesonga ugali mzuri. Atadai ya kudai, baba wangu unasema asante. Sikia, hata kale katoto, ili uelewe siri iliyokaa kwenye kusifu na kuabudu, hata kale katoto ukikasifu ni kadogo, kameenda sijui kameokota kakuni kamoja, kanarudi nako. Ndio mara ya kwanza kamsema, ha, mwanangu kumbe mkubwa, mwanangu, mwanangu. He, mzigo wa kuni. La. Hui, mbona mkubwa sana safari hii? Umeokota wapi? Utasikia mama, na kesho nitaokota.
Nitaokota tena. Yaani kinaona huku ndani kuna raha, si umemfanya fanyeje na mwenyewe haelewi kilichotokea kwenye mwili, kanasikia raha. Unasikia mama wakina fulani wametupiga. Kana kwambia na siri sasa, wametupiga mchana. Wamekupiga, nitawapiga wale. Wamempiga naye okota kuni. Nitapiga. Nitaokota. Kesho nashangaa tena kameenda kuokota. Kana dai zile sifa. Je, Mungu aliyekuumba ukiamua kumsifu, ukamwimbia, ukamtukuza, ukamwinua, ukambariki, hataweza kukutendea mambo makubwa ya ajabu? Mmenielewa? Mmenieleweje? Kama mmenielewa, mmenieleweje? Mnakubali matengenezo hapa saizi? Hapa. Funika Biblia zenu. Hapa. Nianze kusoma na mstari wa 28. Biblia inasema, lakini alipokuwa, nianze mstari wa 24. Naye akiisha kupata amri hii akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguliwa, vifungo vyao wote vikalegezwa. Hawa walifunguliwa magereza kwa sababu ya nini? Maombi na sifa. Wakati wanaomba, kuna malango yakawa yanafunguka, misingi iliyoshika malango, ile misingi iliyoshika malango ikatikisika, makufuri yakaachia, makufuri yakachomoka. Tunaomba rehema kwa ajili ya kusifu na kuabudu pasipo mapenzi yako,
Mapenzi yako
bali mapenzi ya watu.
bali mapenzi ya watu.
Tumetenda haya muda mrefu,
Tumetenda haya muda mrefu, tumewafurahisha watu
tumewafurahisha watu badala ya kukufurahisha wewe Mungu.
badala ya kukufurahisha wewe Mungu.
Utukufu wako tumewapa watu, tumekuwa na hatia.
Utukufu wako tumewapa watu, tumekuwa na hatia.
Leo ninaomba Bwana
Leo ninaomba Bwana unisamehe, unisamehe, kwa kuwa imeandikwa, unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomolewa,
unisamehe, unisamehe, kwa kuwa imeandikwa, unatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomolewa. Kwenye sifa kumebomolewa,
kwenye sifa kumebomolewa, kwenye maabudu kumebomolewa, wasiotakiwa wamekuwa kwenye sifa, wasio waimbaji leo ni waimbaji, wametuchanganya, pambanua.
kwenye maabudu kumebomolewa, wasiotakiwa wamekuwa kwenye sifa, wasio waimbaji leo ni waimbaji, wametuchanganya, tumeshindwa Ee Bwana Yesu, rehema zako ni mwangaza kwangu, na kuomba leo nautoa mwili wangu uwe dhabihu iliyo hai na takatifu, iwe ibada yenye maana ya kukupendeza wewe peke yako.
Ee Bwana Yesu, rehema zako ni mwangaza kwangu, na kuomba leo na utoa mwili wangu uwe dhabihu iliyo hai na takatifu, iwe ibada yenye maana ya kukupendeza wewe peke yako.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante Bwana Yesu, kwa kuwa ni mwaminifu.
Naungana leo na damu ya Yesu inayotakasa, itakase akili, itakase moyo, itakase mwili kwa damu ya Yesu.
Naungana leo na damu ya Yesu inayotakasa, itakase akili, itakase moyo, itakase mwili kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba utusikie.
Ee Bwana Yesu, naomba utusikie.
Tunaileta MBINGA na Tanzania.
Tunaileta MBINGA na Tanzania.
Angalia madhabahu ya kuimba ilivyoharibika.
Angalia madhabahu ya kuimba
Nimepokea. Amen. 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 Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sisi tunaimba kile namna utakavyoona wewe unasikia kucheza, cheza. Maadamu ni njema. Roho Mtakatifu akikuletea kuruka, rukaga. Roho Mtakatifu akikwambia ufanyeje, fanyaga.
Akisema piga magoti, sawa, hakuna shida. Wewe usiingize wazo lingine ukasikia mbona umeme unakata, si wa mbinguni haujakata. Mbinguni haujakata, huko mbinguni kabisa.